Niwaambie tu watu wangu wa Temeke kwamba Temeke sasa imeingiliwa, amekuja mtu ambaye anajua shida za Temeke, anajua changamoto za Temeke. Ni mzaliwa wa Temeke, naifahamu jiografia ya Temeke. Nafahamu pia watu ambao wanaenda kushindana nao. Nafahamu watu ambao wana nguvu ya ushindani wa kisiasa katika jimbo hili. Kwa hiyo nimejipanga kwa muda mrefu kwa sababu nina uzoefu huo, sio tu uzoefu wa Temeke bali nimekuwa na uzoefu wa chaguzi mbalimbali. Ifahamike kwamba mimi ni pamoja na kiongozi mwandamizi ambaye mara nyingi huwa nakuwa naongoza operation za chaguzi mbalimbali, chaguzi ndogo ambazo zinajitokeza katika nchi. Nimekuwa nakwenda mikoani, nafahamu changamoto za kisiasa, nafahamu namna ya kushinda, nafahamu namna gani ya kufanya ili niweze kuwa mbunge. Kwa hiyo nimejipanga vizuri, timu yangu na management yangu imejiandaa vizuri. Tutakapokuwa tu tumeteuliwa, basi tutaanza mchaka mchaka wa kuwafikia wananchi, na tumejipanga kwamba kufika kata zote 13, tumejipanga kufika katika mitaa yote na maeneo yote, tumejipanga kufika katika utaratibu ambao sisi tumeuandaa. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba wananchi watatupokea vizuri, kwa sababu hatuendi kumtukana mtu, tunakwenda kueleza kwa nini nichaguliwe mimi, kwa nini nikichaguliwe chama changu. Ile siasa ya fulani kafanya hivi msimchague, fulani kafanya hivi msimchague, mimi sio miongoni mwa siasa zangu mimi. Watanzania wanajua, viongozi waliopewa dhamana katika jimbo hili wanajua walioyafanya. TLP walipata nafasi kupitia bwana nani NCCR Mageuzi walipata nafasi kupitia bwana Mrema marehemu, lakini pia walipata CUF wakapata nafasi ya ubunge, wamepata CCM. Sasa hii ni zamu ya chama cha wakulima AAFP. Na nataka niwaambie kwamba naenda kutoa password kwa Watanzania ni kwa nini chama chetu cha wakulima makao makuu yake yalikuwa Temeke. Nataka nikatoe password hiyo kwamba Temeke ni ya kwetu na chama hiki makao makuu yake ni Temeke. Tuko tayari kupambana usiku na mchana, tuko tayari kupita barabara zote, njia zote, chochoro zote, kuwafikia watu wote, kuhakikisha kwamba Temeke mwaka huu wanapata mbunge mwenye kiu nao. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kunisapoti kwa siku ya leo kuja hapa. Nina imani mtaandika vizuri, nina imani mtatoa vizuri kwa kuwaelekeza wananchi wa jimbo la Temeke kwamba mwaka huu wanakwenda kuchagua kiongozi anayejua shida zao.